Shamra shamra na kelele za shangwe zinaendelea kutawala ndani ya jimbo la Same Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Shamra shamra hizo zilizosikika katika hafla ya fainali ya ligi ya Samia Cup ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro zilisikika zikitoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, huku wengine wakiendelea kulitaja jina la mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela.
Tunakupongeza Rais wetu wa serikali ya Tanzania, unayoyafanya ni mengi kwetu, Same Mashariki twakupa heko. Tunakupongeza Rais wetu wa serikali ya Tanzania, unayoyafanya ni mengi kwetu, Same Mashariki twakupa heko. Pongezi mama, pongezi mama, pongezi Samia, pongezi, pongezi mama, pongezi mama, pongezi Samia, pongezi, pongezi mama, pongezi mama, pongezi Samia, pongezi. Hebu ona mbunge wetu Mama Anne Kilango alivyo na furaha, kwa kuwa umeonyesha jitihada nyingi kulijali jimbo letu. Ombi letu tunaloomba, ajapo kwako msikilize tena, kwani bado miundombinu ni changamoto kubwa kwenye jimbo letu.
Pongezi hizo hazikuishia hapo tu, bali ziliendelea kushika hatamu kwa njia ya nyimbo, huku zikitaja jina la mwenyekiti wa UVCCM Taifa Mheshimiwa Mohamed Ali Kawaida, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla ya fainali ya ligi ya Samia Cup, sambamba na kuzindua rasmi jiwe la msingi katika shina la wakereketwa la vijana wa Chama cha Mapinduzi, yani Kawaida Camp.
Pongezi mwenyekiti UVCCM wa Taifa, pongezi, pongezi Mohamed, pongezi Kawaida, pongezi, hii pongezi, pongezi mwenyekiti UVCCM wa Taifa, pongezi, pongezi Mohamed, pongezi Kawaida, pongezi, hii pongezi. Tunakupongeza mwenyekiti wetu wa UVCCM wa Tanzania, uchapakazi wako ni mwema sana, vijana wote twakupa heko. Tunakupongeza mwenyekiti wetu wa UVCCM wa Tanzania, uchapakazi wako ni mwema sana, vijana wote twakupa heko. Pongezi, pongezi, Kawaida, pongezi, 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 Mohamed, pongezi, Kawaida, pongezi, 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 Mohamed, pongezi, Kawaida, pongezi, pongezi.
Wanakuja kwa
Hebu ona mbunge wetu Mama Anne Kilango alivyo na furaha, Kwenye hafla hii.
Bwana zidi Bwana, yes. Namna hiyo.
La kwanza na kushukuruni kwa mapokezi makubwa ambayo sikuyatarajia. Wakati nafika nilikuwa najiuliza kuna kiongozi gani wa kitaifa mwingine aliyekuja huku Same. Nikaambiwa Kawaida, haya ni mapokezi yako. Asanteni sana ndugu zangu wa Same.
Taarifa fupi ya shina la wakereketwa la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Kawaida Camp. Ndugu mgeni rasmi, Comrade Mohamed Ali Kawaida, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana leo hapa Ndungu tukiwa na afya njema. Tunakwambia karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, shina hili la wakereketwa la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi lilianzishwa mwaka 2023 kwa lengo la kuunganisha vijana katika kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii kwa ajili ya leo kuna majukumu mengi katika jimbo hili la Same Mashariki ambalo linaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Huyo hapa.
Maana Kilango hoye!
Sasa tunakuomba kwa heshima zote utuzindulie jiwe letu hili. Asante.
Hongera sana. Nashukuru sana. Asante. Haya. Bora kimbia sasa, hili shina la kwako hili. Wewe ndio mwenyeji. Usikimbie. Wengine tukamateni. Haya, bismillah.
Tukamate, tukamate. Haya, makofi.
Apigwe adui wa Samia, apigwe. Apigwe. Apigwe adui wa Dr. Samia, apigwe. Apigwe. Nimekubali kuweka jiwe la msingi hili nikiamini kijiwe hichi mtatumia katika kupanga mikakati, katika kupanga maendeleo, katika kupanga namna na uratibu wa ushindi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia serikali za mitaa hadi serikali kuu. Dr. Samia oye!
Mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Mheshimiwa Mohamed Ali Kawaida, kwa hakika kazi yako ni njema sana. Pongezi nyingi lazima zikuandame. Jitihada zako na uchapakazi wako katika kuwaunganisha vijana wa Chama cha Mapinduzi hakika zinazidi kuzaa matunda. Wewe ni jembe, wewe ni shujaa wa vita. Hongera sana kiongozi. Hongera sana mheshimiwa kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kuhudhuria katika hafla hii ya fainali ya ligi ya Samia Cup, ambapo umeendelea kushuhudia bingwa wa ligi hiyo ndani ya jimbo la Same Mashariki, naye si mwingine bali ni Boda FC kutoka katika kata ya Ndungu dhidi ya mpinzani wake Rangers FC kutoka katika kata ya Kihurio kwa ushindi wa goli 1-0.
Niwe mkweli, tangu nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa kwa muda wa miaka 5 na sasa nimekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana kwa muda wa miaka 1 na nusu, sijawahi kukiona. Hebu mpigeni makofi kwa jambo kubwa alilofanya. Alichoamua kukifanya ni kumuunga mkono Daktari Samia. Sasa mimi leo nilikuja peke yangu ili nije nione vipaji vya wilaya ya Same. Panapo hai na uzima, naomba unialike tena mwakani, na mimi sasa nitakuja na wanamichezo mashuhuri na wakubwa waje wavione vipaji ambavyo na mimi nimeviona hapa Same. Tunachopaswa kufanya kwa sasa ni kuwasaidieni kina Faisal Salum, Feitoto hao wengine walipatikana kwa namna kama hizi. Sisi kule tunaita Ndondo Cup. Katika michezo kama hii leo nimeshuhudia, nimeviona vipaji vingi na vikubwa mno. Kwa hiyo tunachopaswa kukifanya ni kusaidieni, lakini nikupongezeni sana, mmecheza mchezo wenu pasi na kupigana, pasi na kupigana. Kwenye hili nakupongezeni sana ndugu zangu wa Same.
Sana mmecheza kwa miezi 5. Naomba niwaambie kitu kimoja. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 10. Mwezi wa 11 tunaanza ligi ya kumwenzi Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tunaanza mwezi wa 11.
Kwa hiyo tutakuwa na kombe kubwa ambalo ni baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kwa kuandaa ligi hii, huku akitimiza ahadi zake alizozitoa kwa timu zote 91 zilizokuwa zikishiriki katika ligi hiyo aliyoiandaa. Hebu tazama kila mtu alivyo na furaha, kwani zawadi zilitolewa kuanzia kwa mshindi wa tarafa hadi wa jimbo. Hakika kila mtu alivuna alichokipanda, kwani mshindi wa kwanza kwa ngazi ya tarafa alifanikiwa kuibuka na kitita cha shilingi 1,500,000, na mshindi wa pili wa ngazi ya tarafa alifanikiwa kujizolea kitita cha shilingi 1,000,000, huku mshindi wa tatu wa ngazi ya tarafa alifanikiwa kujipatia kitita cha shilingi 800,000. Ilikuwa ni mwendelezo wa furaha, kwani mshindi wa ligi hiyo kwa ngazi ya jimbo alikuwa ni Boda FC ambaye alijizolea shilingi 1,800,000 pamoja na kombe la ubingwa wa ligi hiyo ya Samia Cup kutokana na ushindi aliyouonyesha. Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.